Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Mimi nimetumwa na Mungu nikuletee habari njema. Habari ni kwamba mkeo Elizabeti anakwenda kuzaa mtoto. Sisi tunafikiri kwa sababu watoto wengine ni vichanga, vinalia, vinasumbua, wakati mwingine vinapata homa. Mimi nakwambia hiyo ni process tu ya Mungu ya kumtoa mtu hatua moja kumfikisha hatua nyingine. Lakini watoto wetu, Mungu yu radhi. Mungu ukitaka kujua si kwamba anaheshimu wakubwa na kudharau watoto. Hata Yesu Kristo mwanaye wa pekee aliyekuwepo tangu mwanzo, alipotaka kuja duniani hakuibuka tu kama mtu mzima. Alizaliwa kwanza, akapita hatua ya utoto. Ijapokuwa alikuwa amejawa na nguvu za Mungu, lakini alipita hatua ya utoto, kutuonyesha kwamba Mungu anathamini watoto na ni hatua ya muhimu katika mpango wake. Zekaria akaambiwa mkeo Elizabeti atazaa mtoto. Lakini haya maneno kuhusiana na mtoto atakayezaliwa yanapewa maelezo vizuri kuanzia mstari wa 11, Luka 1:11. Lakini naomba sasa mimi nirukie mstari wa 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto. Nani? Mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha, oh haleluya, na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Hapa naomba niongee kidogo, niongee na wale ambao eti kwa sababu mama ulikuwa unachoma sindano za uzazi au kwa sababu nyingineyo umeshika mimba bila kutarajia, unaanza kulia, unaanza kulaani, mimi nimeshika mimba tena, yaani mimi nifanyeje sijui, Mungu wangu, watu watanionaje? Mpaka wengine mnatoa mimba, unaitoa mimba. Nisiongee na mabinti, nisiongee na, naongea na wamama wengine mmeolewa, mna wame zenu, mnaweza kabisa kumudu malezi na bado mnazitoa mimba eti tumezaa tukiwa tumekusudia. Usio wakati jamani. Anapotaka kuzaliwa Elizabeth na nani Yohana, walikuwa wamepanga. Miaka ya mipango yote ilikuwa imepita, umri umeenda, lakini wakati wasiotarajia, siku wasiodhani, malaika alipoleta ujumbe anasema habari ya huyo mtoto Zakaria, wewe utafurahi, kutakuwa na furaha na shangwe, na watu wote watakufurahia kuzaliwa kwa mtoto huyu. Jamani, mtoto ni baraka, popote anapozaliwa ni kitu cha baraka. Habari ya wewe mdada ulifanya uzinzi wako, hiyo ni dhambi yako na Mungu. Pambana na hali yako, kamlilie Mungu, nenda utubu, lakini yule mtoto hana hatia. Kumbuka hata Sulemani tunayemfahamu, Sulemani tunayemsifu, aliyezaliwa na hekima, ni matokeo ya mke wa mtu ambaye Daudi alienda kumchukua na akaua mume wake, kiasi kwamba hata mtoto wao wa kwanza alikufa. Lakini pamoja na kwamba wao Bathsheba na Daudi walikuwa na mambo yao, bado Mungu alisema atazaa mtoto na mimi nitampenda. Mungu akaahidi nitampenda, na kwa sababu nitampenda nitampa amani. Ndio maana ya jina la Sulemani. Sulemani anatokana na neno shalom, Solomon. Kiebrania jina Sulemani ni Solomo. Inazaliwa na neno shalom, amani. Mungu akasema nitamfanya awe na amani, akijua Daudi kuna siku utaondoka, lakini nataka huyu aje atimize maono ulionayo. Nitakutajia mfano mwingine wa mwamuzi kwa jina la Yefta. Mwamuzi ambaye naye alikuwa ni mwana haramu, kazaliwa na mwanaume mwenye mkewe, akaenda kuchukua mchepuko. Lakini bado Yefta alinyanyapaliwa, kila mtu alimuona hafai, hata ndugu zake wa kuzaliwa walimtenga, mpaka akaenda tu kukaa huko anatangatanga. Ila wakati wa Mungu ulipofika, wao wenyewe walimfuata, wakamwambia njoo utusaidie kutuamua na kutupigania vita, na alifanya kazi yake. Huwezi jua mtoto huyo ambaye nyinyi mnalaani, nyinyi mnatupa, ninyi mnasema mwana haramu. Ayo pambaneni nayo ninyi mliofanya mambo haramu, sio mtoto. Tuache kuwanyanyasa watoto, Tuache kuwanyanyasa. Mpo ambao mnapewa neema ya kulea watoto, labda si wako, ni wa ndugu yako, ni wa ndugu yako mwingine amekufa, wengine labda hana uwezo, wengine yuko kwa kijijini kakuomba mwanangu aje asome huko, wengine ndio kama hivi amefaulu form 5 au form 1, anakuja Mwanza, basi anatakiwa awe anafikia kwako likizo. Unamnyanyasa, nyanyasa, nyanyasa. Acheni wivu, mengine ni wivu tu. Ndiyo anasema na wewe unanyanyasa mtoto wa mwenzako. Acha wivu, acha kijicho, acha husuda, lea mtoto wa watu vizuri. Huwezi jua kesho anaweza kuja kuwa baraka yako huyu. Anaweza kuja kuwa ndio mwokozi wako huyu. Na hata asipokuokoa, imeandikwa amsaidiaye Mungu anamkopesha amsaidiaye maskini anamkopesha Mungu. Kwani usiwekeze huo mkopo kwa Mungu, alafu ipo siku Mungu aweza kutumia neema ya wewe kusaidia mtoto wa mwingine au kusaidia huyu mtoto yatima kuweza kukulipa kwa watoto wako mwenyewe, kukulipa kwenye kazi zako mwenyewe. Mungu anamwambia Zekaria, huyo mtoto atakuwa furaha na watu watafurahia kuzaliwa kwake. Oh, Mungu Roho mwema nisaidie sasa. Naomba na wewe kaa mguu sawa. Nitaenda kwa spidi kubwa maana naona muda unaisha na mambo ninayo mengi. Sasa anazaliwa mtoto Yohana Mbatizaji. Baadaye malaika yule yule anatumwa kwa binti bikira anaitwa Mariamu. Mariamu naye anapewa habari za kuzaliwa kwa Yesu. Lakini naomba nikuonyeshe kitu. Mtoto Yohana, maelezo ya kuzaliwa kwake mstari wa 15, kwa sababu malaika anamwambia babaye, kwa sababu huyo mtoto watu watafurahia kuzaliwa kwake kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Naomba niongee na wazazi, naomba niongee na kina mama, naomba niongee na wadada ambao bado mko katika umri wa kuzaa. Naomba niwaambie, mara unaposikia una ujauzito au unapotamani Mungu akupe mtoto, unapoenda Mungu, naomba unipe mtoto, mwambie ombi hili, naomba huyo mtoto nitakayezaa ajazwe Roho tangu akiwa tumboni mwangu. Huko ndio kuandaa watu wakuu mbele za Bwana. Huko ndio kuandaa watoto watakaokuja kutenda mambo makuu katika kizazi na dunia yetu hii. Naomba wamama tuzingatie, naomba Wakristo lisikie neno hili. Yohana Mbatizaji, hadi Yesu alimshuhudia akasema, katika uzao wa mwanamke hapajawahi kuwa na mtu, hapajawahi kutokea mtu mkuu kuliko Yohana. Lakini ni kwa siri ya kwamba alijazwa Roho Mtakatifu hata akiwa tumboni. Na nitakusomea kitabu hicho cha Luka sura ya kwanza mstari wa 41, ambapo Mariamu naye akiwa anabeba toto zito lenye upako ameenda kumtembelea Elizabeti. Anapofika na kumsalimia, imeandikwa ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Hapa mimi nikwambie kitu ambacho sijui kama ulishawahi kukifikiri. Aliyekuwa na upako ni Yohana akiwa tumboni. Lakini Yohana katika tumbo la mamaye, kitendo cha yeye kushtuka, amesikia sauti ya mama aliyebeba mwenzake katika huduma, bwana wake. Yohana naye akasikia, wow, this is the day the Lord has made. Lakini haikutosha, furaha ya Yohana ndani ya tumbo la mama yake tayari ni upako wa kumfanya na mama yake ajazwe Roho Mtakatifu. Wakati mwingine wa mama, unajua tunahangaika sana. Mume wangu, ndoa yangu, mambo gani? Mimi nakwambia hawa watoto waletu katika nguvu ya Mungu, wasaidie tu wawe na Roho Mtakatifu. Wakati mwingine furaha yao ni upako wetu wazazi. Amani yao watoto wetu ni upako wetu wazazi. Maombi yao ni upako wetu wazazi. Mama shtuka, baba shtuka. Sikia haya kutoka Alethia Time nayokuletea kutoka hapa Living Water 103.3, na namba zetu ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Kesho siku ya watoto hao wenye nguvu, watoto hao wenye upako, watoto hao wenye vitu maalumu, watoto ambao Mungu amekusudia katika kizazi hiki cha mwisho waje watende matendo makuu. Alethia Church, naomba usikose mama, naomba usikose mtoto, naomba usikose mwanafunzi. Najua mnajiandaa kwenda shule Jumatatu, lakini tuje tuweke akiba, tuje tupokee neema, tuje tupokee nguvu na mapema. Kesho usikose ibadani. Ibada itafanyika vizuri, itakuwa ikiongozwa na watoto na Roho Mtakatifu ndani mwao atakuwa akitenda kazi, lakini na kuhakikisha ibada itaisha mapema. Mungu atusaidie, saa 7 kamili tuwe tumemaliza, ili pia watoto wanaojiandaa kwenda mashuleni, wengine yumkini wanaenda wana safari kufika shule waweze kuwahi. Lakini hata kama itashindikana saa 7 kuondoka ukatoka mapema, ila naomba ibadani, ibada ya kesho usikose. Wewe mzazi unataka watoto wako wabarikiwe. Wewe mwanafunzi ambaye unataka wewe mwenyewe upokee neema ya Mungu kabla ya Jumatatu kwenda shule tena, naomba usikose Alethia Church. Tunapatikana Nyamongolo jijini Mwanza, hapa barabara ya kwenda Kisesa. Kama unaenda Kisesa, ukifika Nyamongolo kona, mkono wako wa kushoto utaona stendi mpya inajengwa, imezungushwa mabati meupe. Basi kanisa la Alethia inapatikana ng'ambo ya barabara, opposite na stendi inapojengwa. Jengo linaonekana tangu barabarani, kubwa kabisa, jeupe, ndipo Alethia Church. Na unapokaribia tutaona pameandikwa maandishi makubwa Alethia Truth Ministries. Hapo ndipo tunapatikana. Lakini kama unatoka Kisesa, basi pia Nyamongolo kona, ukifika mkono wako kushoto ndipo Alethia Church. 0743 030 020. Tumia hiyo namba kuhakikisha unawasiliana na mimi. Sema kitu, tamka neno kwa ajili ya watoto wako. Nipe kazi ya kuwaombea. Niambie mama, mwanangu, mama, mwanafunzi wako huyu, hebu mweke mbele za Mungu. Lakini nakutia moyo, kesho usikose. Nimekwambia habari za Yohana, lakini hata huyu mtoto Yesu Kristo ambaye mama aliyembeba tu alipoongea, amebeba yeye aliye neno, yeye ambaye imeandikwa hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu. Mama aliyebeba huyo neno aliposalimia tu mama mwenzake, mtoto ndani akapokea upako, mtoto naye akaambukiza mama, mama akapokea upako. Ndiyo raha ya Roho Mtakatifu. Na ukitaka kujua Yesu Kristo alikuwa na upako wa kiasi gani, cha kwanza katika kuzaliwa kwake, malaika anamwambia Mariamu, kuanzia kuzaliwa ni kwamba Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hivyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kikazaliwa hiki kitoto kizuri kabisa, akaendelea kukua. Hatimaye tunasoma habari zake, yule mtoto akifanya mambo ya ajabu. Miaka 12 akaingia hekaluni, akaongea mambo mazito ya kipekee, makuhani wote wakashangaa. Na tunapewa hitimisho sura ya 2 mstari wa 52 ya kwamba naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Akazidi kuendelea, sio akaanza. Yesu hakuanza hekima siku ya maneno haya yanaandikwa. Yesu hakupata hekima wakati akiwa hekaluni ana miaka 12. Hekima ni roho. Kumbuka Isaya 11 mstari wa 2, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Alitabiriwa Yesu Kristo, roho ya Bwana atakaa juu yake. Hii hekima tunayoandikiwa akaendelea, maana yake ni akazidi kukua. He kept on growing in that grace in the Holy Spirit. Grace of what? Of wisdom. Alikuwa tayari na roho na neema ya hekima, akaendelea katika ile roho, ikiendelea kumjaza, ikiendelea kumfundisha, ikiendelea kumtengeneza tayari kwa kazi aliyoletewa duniani. Akazidi kuendelea katika hekima na kimo. Kadiri anakuwa katika kimo, anakuwa katika neema ya Roho Mtakatifu, anakuwa katika nguvu za Roho Mtakatifu. Na hiki ndicho naomba nikiongee. Nitamani kuongea mambo mengi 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 mengi, lakini neno la Mungu limehakikishwa. Hata machache yanaweza yakatufaa tu, ya kwamba leo watoto wetu, uzao wetu, vijana wetu, kama ilivyoandikwa, siku za mwisho nitawamwagia watu wote roho yangu, wote kuanzia walio matumboni mpaka watoto wachanga mnaowabeba na kuwanyonyesha, mpaka wadogo ambao wameanza chekechea juzi tu, mpaka wa shule za msingi kwa ngazi zao, sekondari kwa ngazi zao, hata vyuoni, hata ambao wametoka katika hatua za masomo wameingia katika ukubwa, maadamu ni wana wetu na binti zetu. Ahadi ni kwamba Mungu anasema nitawamwagia wote roho yangu.
Wote nitawamwagia roho yangu. Leo wewe mtoto ambaye hujapokea Roho Mtakatifu, siku ndiyo hii aliyoiandaa Bwana. Wewe mzazi ambaye labda hujawahi kuona umuhimu wa mtoto wako kumwombea na kumkabidhi kwa Mungu na kuhakikisha amejazwa nguvu ya Mungu, amejazwa specifically. Leo naongelea Roho Mtakatifu. Tena ninapoendelea na somo langu la roho saba za Mungu, naomba nisisitize kwamba unapomwombea mtoto usimwombee tu Roho Mtakatifu, muombee roho saba za Mungu. Zenyewe zinajitambua, zina kazi zake na zinajua kila roho ikija ndani mwa mtoto wako itafanya kitu gani, atatengenezwa vipi, awe nani. Kumbuka habari za Yusufu. Yusufu aliyekuwa mdogo katika wana 12, yeye alizaliwa akiwa wa 11, wakiwa ni wawili tu, yeye na mdogo wake Benjamini wamezaliwa na mama yao Rachel. Lakini akiwa mdogo alikuwa tabia tu na mwenendo unaonyesha huyu mtoto ana roho ya Mungu. Lakini alipoendelea kukua katika hekima na kimo, wakaanza kuona anapata ndoto, umri ambao anaweza akaota na akaikumbuka ndoto na akasimulia. Akaenda akamsimulia baba yake na ndugu zake, akamwambia nimeota ndoto, ninaota jua na mwezi na nyota 12, lakini cha ajabu ni kwamba zile nyota zinaniinamia na jua lenyewe na mwezi wenyewe. Baba yake akajua hiki kitu tofauti hiki. Akaota na ndoto ile ya miganda, mpaka ndugu zake wakahisi mtoto huyu ana mipango yake mibaya ya kututawala. Hawakuona kama ni roho maalum ya Mungu iko juu ya huyu mtoto, na hata kama waliona walidhani wanaweza kushindana nayo. Lakini leo nikwambie wewe mzazi ambaye una mtoto ana kitu kizuri cha Mungu, nikutie moyo kwamba hakuna kitakachoweza kushindana na roho ya Mungu ndani mwa mtoto wako. Hata kama shetani ajaribu kutumia mishale gani, hakuna cha kuweza kumzuia Roho Mtakatifu. Kama hawakuweza kumzuia roho aliyekuwa juu ya Yusufu, ijapokuwa alikamatwa na ndugu zake akauzwa Misri. Kule Misri akaenda kwa Potifa akatumika, akasingiziwa, akaenda gerezani akafungwa miaka ya kutosha, akatoka akaenda kwa Farao. Kwa Farao nako ametumika. Hatimaye aliyoyatabiri kwamba kutakuwa na miaka saba ya njaa na miaka 7 ya shibe yalitimia baada ya mchakato wa miaka na miaka na miaka. Mimi nakwambia chochote ambacho Mungu ameweka ndani mwa watoto wetu hakitakufa kamwe. Na leo natamka juu ya watoto wetu, juu ya vijana wetu kwa jina la Yesu Kristo, ya kwamba roho iliyo juu yao haitaondoka wala haitazimwa wala haitaharibiwa wala haitashindwa hata kusudi la Mungu litakapotimia kwa jina la Yesu. Yusufu anaendelea mpaka siku anaposimama mbele ya Farao. Anamwambia Farao, ndoto yako kufasiri ni kazi ya Bwana, ila hiyo kazi ya Bwana nimepewa mimi. Ni kwamba ndoto yako ya ng'ombe 7 walionona na waliokonda ni hii maana yake, na ni hivi na hivi. Akampa, akamwambia lakini tafuta mtu. Unaona watu wa Mungu wanajua na hekima ya kuongea. Anaambia tafuta tu mtu umweke, kwa sababu nimeshakupa plani yote. Mweke unayemwamini afanye hiyo kazi. Farao asiyemjua Mungu wa kweli, asiye wala na roho ya Mungu, lakini aliiona hiyo roho ndani mwa Yusufu, akamwambia tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 38. Farao ndiye anaitambulisha roho ndani mwa Yusufu. Napenda habari za Yusufu, lakini nazifananisha na habari za vijana watatu, vijana wadogo lakini waliokuwa na mambo makubwa: Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, vijana waliokuwa na mambo ya ajabu. Ndio maana nimekwambia nikisema watoto, siongelea watoto wadogo kwa umri, naongelea lika la watoto wetu kuanzia ujauzito wakiwa tumboni mpaka wanafika ngazi za kuwa vijana wakubwa tu, hata wawe na miaka 20 na kitu, 30 na kitu, hata 40 na kitu, lakini ni vijana wetu, ni wana wetu na binti zetu. Neno la Mungu linasema roho ya Bwana haitawabagua, itakuwa juu yao. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wow, napenda habari zao. Imeandikwa hata walipotaka kulishwa vyakula vya mfalme Nebukadneza wakasema no, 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 tupewe tu mtama na maji. Siku 10 tu walikuwa tofauti na kila mtu, wakaendelea katika ile neema. Tunajua matendo makuu ambayo Mungu aliwatumia, lakini mimi nahitimisha na kitabu cha Danieli Sura ya 5, wakati ambapo majanga yamempata mfalme Belshaza, mama wa mfalme ndo akamwambia yupo mtu kwenye ufalme huu ambaye roho bora imo ndani mwake, roho ya miungu watakatifu inakaa ndani mwake. Danieli. Naongea habari za Roho Mtakatifu juu ya watoto wetu na vijana wetu. Naomba tusiwaache wakaenda shule peke yao. Mkabidhi Roho Mtakatifu, au wako day schools, au wako boarding schools, au wanaenda vyuoni huko, iwe ni karibu au ni mbali. Mimi nikwambie ngome yao ni Roho Mtakatifu, nguvu zao ni Roho Mtakatifu. Watoto wetu kwenda kufanya maajabu kwenye masomo yao ni kwa neema ya Roho Mtakatifu. Nitakupa mfano wa Bezaleli na Oholiabu, kitabu cha Kutoka sura 31, ambapo Mungu anasema nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila la Yuda, nami nimetia roho juu yake, roho ya hekima, maarifa, uwezo wa kubuni kazi za kila aina, uwezo wa kuwa anafanya shughuli mbalimbali za ubunifu. Tunataka watoto wetu wawe na vitu vya kipekee duniani humu. Tunataka wawe na vitu vya ajabu katika ulimwengu wetu huu. Wawe wanasayansi wa peke yake, wawe wanasheria wa peke yake, wawe walimu wenye uwezo wa ajabu, wawe watumishi mbalimbali. Mimi nakwambia haya yanapatikana kwa Roho Mtakatifu. Alethia Church, kesho tutakuwepo mbele za Bwana kwa jambo moja tu: Roho Mtakatifu ajaze watoto wetu, Roho Mtakatifu ajaze vijana wetu na waende kutenda mambo makuu. Ninakukaribisha sana kesho kuanzia saa 4 asubuhi. Bishop Florence Ndaki nakuletea haya kutoka Alethia Time, saa ya kweli, na na furaha kusema kwamba ninaheshimu sana sana, naheshimu sana upendo wako, support yako. Naomba kibali niwe na message mbili tatu. Kuna huyu anaitwa Joyce Mambia anasema Bwana Yesu asifiwe mama, hongera, songa mbele, Mungu akutie nguvu zaidi na zaidi, barikiwa sana sana. Mungu wa kweli awe nawe, akuzidishe kizazi hadi kizazi kwa kuwafundisha kweli watoto wetu. Ilo ubarikiwe sana. Naomba nisome message yako. Huyu anasema mama, barikiwa na huduma na kazi yako ni njema, songa mbele. Barikiwa. Naomba mtoto wangu Peter, Happy, Noela, Julius, Beatrice na Gideon na watoto wote Tanzania. Amina, tunapokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Wote Tanzania wajazwe na wabarikiwe na Roho Mtakatifu. Huyu mzazi hakuandika jina, lakini message yake hiyo na iheshimu kabisa. Huyu ni Priska anasema mimi Priska Edward nimetuma sadaka kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanabarikiwa. Asante Priska, barikiwa kwa sadaka yako njema na Mungu mwema akuzidishe kwa sababu hii umepanda mbegu nzuri kabisa. Huyu naye hakuweka jina, anaitwa Luka. Anasema mtumishi wa Mungu barikiwa sana. Bwana azidi kukupa maarifa na hekima ya Roho Mtakatifu iwe juu yako na kufuatilia kipindi vizuri. Nafuatilia kipindi vizuri by Luka. Nimeomba nisome chache kabisa kwa sababu muda wetu umetuishia, umetuaga, lakini namshukuru Mungu. Yeyote ambaye umetuma meseji yako, yumkini sijapata nafasi ya kuisoma, lakini naheshimu na nitasimama nayo kwa uaminifu mbele za Mungu kwa ajili ya watoto wako. Lakini nakushukuru sana mzazi ambaye pamoja na kutaja watoto wako umewakilisha watoto wote wa Tanzania. Baba yetu Mfalme Mungu mkarimu, asante kwa sababu leo neno lako ulilolituma kamwe halitarudi bure, maana hii ni ahadi yako. Umetuambia katika kitabu cha Isaya ya kwamba neno lako lililotoka katika kinywa chako kamwe halitarudi bure, litafanikiwa katika mambo yale uliyolituma na litayatimiza. Neno hili lilikuwa ni kwa ajili ya watoto wetu na roho ya Mungu, roho saba za Mungu juu yao. Baba, kwa neno hili ninawabariki watoto wote wa Tanzania. Ninawabariki watoto wote kuanzia walio matumboni kwa jina la Yesu. Nawabariki watoto wachanga wanyonyeshwao, wabebwao. Nawabariki watoto wachanga wadogo wanaotembea, wanaotambaa. Nawabariki watoto wadogo ambao hawajaanza shule. Nawabariki watoto wote wa shule za chekechea kwa ngazi zao kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nawabariki watoto wa shule za msingi kwa mashule yao yote, maadamu ni watoto wako Mungu wa kweli, wawe wanasoma Tanzania au nje ya Tanzania. Leo nawatamkia baraka ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ninatamka upako, nguvu, uweza na neema ya Roho Mtakatifu juu ya watoto wetu, watoto wanaosoma sekondari, wawe ni O level au advanced level, na wabariki leo kwa jina la Yesu Kristo. Na watamkia nguvu, upako, uwezo, neema, kibali, akili Akili za ajabu zaidi ya zilizokuwa na Yusufu, zaidi ya akili za Danieli, zaidi ya uwezo uliokuwa na Bezaleli. Leo natamka uwezo wa kipekee ndani ya kizazi cha Watanzania, ndani ya watoto na vijana wa Kitanzania. Na wabariki vijana wetu vyuoni wote kwa ngazi za vyeti, hata vyuo vikuu kwa ngazi zake mpaka PhD. Na mbarikiwe kwa jina la Yesu. Pokea uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho ya utakaso na iwatakase kwa jina la Yesu. Roho ya uponyaji na iponye akili zenu, iponye fahamu zenu, iponye mioyo yenu, iponye nia zenu. Leo nang'oa nia ya dunia. Nawapandia nia ya Kristo kwa jina la Yesu. Nawapandia nia ya Kristo kwa jina la Yesu. Mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu leo, ili mkatende kwa hakika, mkajue na kutenda mapenzi ya Mungu yaliyo mema.
Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite, share, like na kukomenti.